Ujambo ndugu msikilizaji, popote pale ulipo, nina furaha tele moyoni mwangu kukutana nawe mara tena katika makala haya Maoni Yako. Maoni Yako ni makala ya ukanda yanayoletwa kwako na shirika La Benevolencija inayoambatana na kipindi chetu cha kinachochambua kila juma mada inayoendana na kuishi pamoja kati ya watu wa kabila na rangi tofauti katika ukanda wa maziwa makuu. Hii leo tunasumulia mada kuhusu matokeo gani ya uagizaji wa bidhaa kwa ajili ya maendeleo na ushirikiano kati ya watu wa ukanda hao eneo.
Msikilizaji mpenzi, kwa nia ya kuboresha na kurahisishia wachuruzi wadogo wadogo wa mipakani, Bibi Margarita alijiendea mwenyewe ili achunguze kama ni kweli kunakuwa unyanyasi kwenye mipaka ya Bugo Sud na Irusangi. Bibi Safi, mtumishi kwenye mipaka, alishikwa mateka akinyanyasa wachuruzi ambao wanavukisha biashara yao toka Pairusangi. Swali kuhusu kununua biashara katika nchi jirani na kuheshimu procédure fulani inabaki kweli shida pa Bugo Sud, kupitia mchezo wetu wa kuigiza Wakumbuka Kesho.
Na tatizo hilo hilo linaonekana katika mkoa wa Kivu Kusini, pia katika Kivu Kaskazini, hali kadhalika kwenye mipaka baina ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Rwanda, hivyo hivyo kwenye mpaka wa Burundi. Maeneo hayo jirani, wananchi waangaliana kama pusi na mbwa, na wachache ndio wanaosikilizana. Tayari wachuruzi kadhaa hufia kuagiza bidhaa toka nje ya nchi yao, wakiogopa kwamba bidhaa ya kuigiza hufaidisha nchi jirani kulikoni ya kwake ya DRC na yeye binafsi. Hali hiyo imekuwa kero kubwa kwa wachuuzi wadogo wadogo wanaofanya biashara zao na wasafiri wengine wanaovusha bidhaa vyao kupita mipaka mbalimbali katika ukanda huo wa maziwa makuu. Hali hiyo hiyo imekuwa kero kubwa kwa wachuruzi wadogo wadogo wanaofanya biashara zao na wasafiri wengine wanaovusha biashara yao kupitia mipaka mbalimbali katika ukanda huo wa maziwa makuu.
Kipi kifanyike ili hali hiyo ya kikabila isiletee mataifa madhara ya kiuchumi inayopelekea kuharibu maendeleo ya nchi na ukanda mzima, hasa wakati ambao mzunguko wa biashara umezorota toka nchi? Msikilizaji, kwa kulizungumzia hilo katika studio yetu tunakuwa naye Bi Marie Misukio, kiongozi wa shirika Sofibefe inayosindikiza wachuruzi wadogo wadogo wa mipakani huko Uvira, mratibu wa shirika Celebrons le Courage de la Femme Bi Armel Katembera, Bwana Placide Nzilamba anakuwa analyste économique, pia memba wa shirika la rahia jimboni Kivu Kaskazini. Vilevile tutakuwa naye mwakilishi wa wachuruzi nchini Burundi.
Msikilizaji wangu, usisite kujiunga nasi kwa maswali, maoni au mapendekezo ukiwasiliana nasi kwa kutumia namba zifuatazo: 09 75 48 42 42. Unaweza pia kutupata kupitia ukurasa wetu wa Facebook Maoni Yako. Gilen Kavira toka Goma na Colette Salima toka Bukavu ni wenyeji wako kama kawaida. Karibu twende wote. Tuanzie basi mkoani Kivu Kusini ambako upuuzi umetanda kati ya wachuruzi wa pande zote mbili, Burundi na Uvira. Wachuruzi wa Kikongomani wanaporangua biashara, Warundi nao urangua biashara hivyo hivyo na kuja nazo Uvira kibiashara, swala linaloleta mzozo baina ya pande hizo mbili. Shirika Alerte International kupitia mradi wake wa Mpaka Shamba Letu limeweka kamati ya utatuaji wa mizozo hiyo. Huyu hapa Bi Marie Misukio, mratibu wa shirika Sofibef, shirika linalosindikiza wachuruzi wadogo wadogo wa Uvira katika shughuli zao mipakani, anayazungumzia.
Mimi nafikiria kama kunakuwa ile kuangaliana hivi, kama kuna kadharau kadogo, ule si upande wa Kongo tu wala si upande wa Burundi, ni pande zote mbili. Donc Bakongole sa wanaenda kule wanakamatiwa vile tantôt même kuna batanyanganya benye balikia wanauza vinatupiwa, na Baburundi nabo wanajilamenter nabo huku, lakini sizani kama huko kabisa baishanyanga bako na ile système ya kunyang'anya. Kongo abanyanganyage na kutupa. Mbona kama kuna kwa peut-être kale kama méfiance kadogo, ni kuona kama vitu vya mingi tunauzisha huku ni vya kutoka Burundi, na wakati sasa wale ba Burundi wanaleta les mêmes articles, Huku kwetu tena banakia bako sasa banavunja bei wale ba client babo. Sasa ule client mwakona sasa nilete hivi biashara juu nikipata mo intérêt, kisha mwenye niliuzia tena anakia pandisha kidogo, anakia shusha bei. Si unaona kama anapashwa kuona tu mubaya, ni ile ni question ya intérêt.
Ni kitu gani kinafasiria hiyo hali ya wakaaji kufikiria kwa leo kwamba kuingiza bidhaa au biashara vingine kutoka nje ya nchi au katika mkoa hairahisishi maendeleo nchini mwao, lakini katika manchi jirani pekee?
Ndiyo, ni vitu viko wazi, kwa sababu wakati watu wanakwenda kununua sana kule, si wanawapelekea hela, na wakati wanawapelekea hela wanaweza wakafanya zile franka wanazigeuza mnamna ingine. Donc tulikuwa tunauzisha hiki tunabadilisha, tulikuwa tunakosa barabara tunajenga, tulikuwa tunakosa, na ndio maana watu wamoja wanasema kama kununulia zaidi upande mwingine ni kuendelesha nchi jirani kuliko ya nchi yetu. Lakini sasa vile vitu tunakwenda tafuta kule ni jua tu navyo huku kwetu.
Na nini kinachoweza pelekea watu haswa wafanyabiashara kuambatana na tabia kama na hizo?
Mi nilisema kama ni juu ya intérêt, juu kama mtu anakia kubafue intérêt zako, njo unaona seme huyu manake hanipendi.
Hali inayoonekana kwenye mpaka wa Kavimvira katika tarafa la Uvira ni hiyo hiyo hali inayoripotiwa ndani ya nchi jirani huko Burundi.
Ndiyo, kwa ngambo ya nchi Burundi nako ni vile vile, kwa sababu Baburundi nabo wanasema wakati wanakuja huku wananyanyasika, wanazaraulika, na Wakongole nao sawa wanaenda kule donc ni ngambo zote mbili wako wanajilamenter vile. Ile inaweza kuwa na madhara mengi mabaya, kwa sababu itaweza kufikia watu hawa Wakongomani wa Burundi wakikuwa huku, Wakongomani wanawafanya fujo, au Wakongomani wakienda Burundi, wa Burundi wanawafanya fujo. Par exemple, juzi tulikuwa na forum ya bajeunes ba Burundi na Bakongole, nadhani zile réseautage, ile maréseautage ikikuwa ya mingi, tuko nayo kuba jeune, tuko nayo kuba mama, ikikuwa ya mingi itasaidia juu kila watu batayua, batajifunza ensemble problématique zeziko liées kuhiyo traverse yabo, na kisha wote pamoja tena wanatafuta suluhisho.
Na wakati huo mratibu wa shirika Celebrons le Courage des Femmes anadhani kuwa upuuzi unaonekana kati ya makundi ya wafanyabiashara wa Rwanda na Kongo unaendelea kutokana na uzembe wa serikali mbili za nchi hizo jirani, swala linalowapa hasira wachuruzi wadogo wadogo wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Miaka mingi tulitumika kusudi batu baishi ndani ya amani ndani ya jimbo yetu ya Maziwa Makuu. Hizo tabia tunaona kama zinaenda kupunguza hiyo kuishi usalama na amani ndani ya Maziwa Makuu, kwa sababu mimi kama nililipa pesa nyingi kusudi nivuke, wewe unakuja kwetu nalipa pesa kidogo. Kila mtu anapashwa kuuzika, na sio kwa kutaka yetu, lakini kwa kutaka ya wakubwa tunaanza kuzikiana. Kesho wala kesho yake itazaa ingine maconflits. Mtu mwenye na capital ya $50 anaweza lipa facilement $5 pour kusudi afanye activité zake, lakini mtu mwenye na $50 umulipishe $30 atafanya activité aye. Inaleta kusikilizana kati ya wachuuzi, na tunajiuliza kesho tutagérer hizi conflits namna gani?
Tunasikia kwamba inaharibisha uhusiano kati ya raia, ila matokeo ni gani kuhusu mambo ya maendeleo ya kila nchi, kuhusu uhusiano ya kiuchumi ambayo inapaswa ripotiwa kati ya wakaaji wa kanda hii?
Matokeo najua kama nchi nyingi zitapoteza, kwa sababu najua kwamba nchi jirani inaweza ikalime tomate wala pilipili, tunaweza tukakuwe na miogo wala mahindi, lakini nani atatembelea mwingine na hawapatani. Inaomba wakubwa wakiikala wanaweza kupata suluhisho ambayo itatusaidia sisi kama raia kwa kuzunguka na biashara vyetu, kwa kufanya kazi yetu kawaida na kwa kuishi kwa amani.
Unadhani kuwa suluhisho inaweza onekana mnamo siku zijazo?
Nadhani kama viongozi wanasikilizana, suluhisho inaweza kuonekana msiku zijazo. Na nawasihi sana viongozi wa Maziwa Makuu waangalie nia ya raia wa Maziwa Makuu.
Hali hiyo sio mbali sana na yale yanayojiri katika mkoa jirani ya Kivu Kaskazini ambako pia wachuruzi wengi huishi magumu hayo. Placide Zilamba, mchambuzi wa masuala ya kiuchumi, anaeleza.
Hapa ni kusema kuwa ikiwa serikali kupitia division yake ya uchumi haiwezi kuangalia structure de prix kuisurveiller, pia wachuuzi kwa sababu ya kutafuta Zaidi faida, wanaweza hata wao wenyewe kupandisha bei ya bidhaa. Na pia ikiwa kunakuwa fidia za kulipa ama kodi za kulipa, wachuuzi pia wanaweka hiyo katika namna ya kupanga bei, kwa sababu mchuuzi yeyote anatumika ili apate faida. Na sasa hiyo inaenda kugusa ule huyu ambaye ni mkaaji wa kawaida ambaye anapasha nunua vitu ili avitumie kwa maslahi yake. Unyanyasi unakuwa katika mabarabara na gari ziko zinalipa na hao hiyo biashara vinalipa, na hiyo yote kufika kumwisho, wakati mfanyabiashara anafanya orodha ya yote ambayo amelipa, unakuta anapandisha bei ili apate pia naye faida.
Kwa upande wako, na unafikiria kwamba inaomba kufanya nini ili kuelewesha wakaaji raia kuhusu umuhimu wa ile ambayo inaitwa commerce regional?
Umuhimu wa commerce regional ni kusema kuwa inatusaidia kupata vile ambavyo hatuna, nasi tunapana vile ambavyo tuko navyo ambavyo wenzetu katika nchi ya kanda la maziwa ambavyo hawana wanaweza kuvipata kwetu, na hiyo inatusaidia pia kwa kuendelea kuishi pamoja, kwa sababu hatutapigana ikiwa tunafanya biashara pamoja. Hatutauana, hatutasumbuana, hatutabaguana, kwa sababu kile ambacho tunakitafuta sisi wote ni kila mtu apate fedha aweze kuendelesha maisha yake. Umuhimu utakuwa wakati kila mtu anaona kwa mwenzake faida. Ni kuanza kuwafunza kama kile ambacho hauna ule anacho kinaweza kukusaidia pia kufanya maisha yako. Hiyo ni hatua ni ya kwanza kusema. Pia ni pia maadibisho. Kwenye nchi zetu inabidi kuadibisha raia, kuwaonesha umuhimu wa kutumika pamoja, kwa sababu ikiwa watu wanatumika pamoja kunakuwa ile mashaka ambayo inatoka.
Kwa kumaliza, imeonekana kuwa serikali inakuwa na kazi kubwa la kufanya. La kwanza, kuweka mipango za muhimu na pia kwa wakaaji kuwasaidia kuelewa vizuri mafaa ya uchuruzi unaoendeshwa kati ya nchi za maziwa makuu. Tujielekeze nchini Burundi, nchi hii inayoshutumiwa kuwa inataka sana biashara toka nje kuikuta nchini mwake ili ifaidike na jirani kubaki nyuma zaidi. Katika nchi hii wachuruzi wadogo wadogo wa mipakani wako pia katika magumu na biashara muhimu huchukuliwa na wachuruzi. Sikilizeni mwakilishi wale wanaoendesha biashara ndogo ndogo mipakani nchini Burundi.
Que ce sont seulement les grands commerçants qui profitent beaucoup du commerce transfrontalier de la RDC.
Ni wachuruzi wakubwa ndio wanafaida kupitia uchuruzi kwenye mipaka, huku kukionekana kila mara lori kubwa kwenye mipaka, na ni hizo ndizo zina faida kubwa, ila kwa wachuruzi wadogo mambo haiendeki.
Mais ces camions, ce sont seulement les grands commerçants, ceux qui peuvent avoir plus de 30 millions comme capital, qui en profitent. Sinon, concernant les petits commerçants, on peut dire que ça ne marche même pas vraiment.
Wakaaji wa nchi hizi zenye kupakana walitegemea zaidi kwa uchuruzi wa mipaka tangu mbele mipaka ilikuwa haijafungwa.
C'est-à-dire que les habitants des frontaliers comptent beaucoup sur ce commerce transfrontalier, compter sur ce commerce transfrontalier
Walikuwa wakionekana kuvuka nchini Kongo hata mara pili kwa siku.
va fermeture des frontières parce que on les voyait traverser.
Walikuwa na uwezo wa kuvuka Bugarama nchini Rwanda mara mbili kwa siku na biashara yao, ila kwa leo haiwezekani tena.
Il y avait même moyen de rendre en RDC deux fois par jour. Il y avait même moyen de traverser vers le Rwanda, Bugarama deux fois par jour, mais avec des produits détaillés.
Yaani, hali ya sasa inaonekana kuwa ni wachuruzi wakubwa kwenye mipaka ndio wanafaidika, na hata wafungue mipaka, wachuruzi wadogo hawatafaidika vya kutosha, kwani kuna biashara inaruhusiwa na isiyoruhusiwa kwa kuvuka.
Mais pour le moment, ce n'est plus possible. La situation actuelle, donc, c'est une situation qui favorise beaucoup les grands commerçants et pas les petits commerçants. On se dit même que si on ouvrait la frontière, l'association des petits commerçants transfrontaliers est en contact avec le ministère concerné pour faire un document d'ailleurs que nous venons d'envoyer à Kinshasa.
Shirika la wachuruzi wadogo kwenye mipaka ina mawasiliano mazuri kwa sasa na wizara husika ili wapate vikaratasi. Kupitia vikaratasi hivyo vitawasaidia wachuruzi wadogo kuendesha vizuri kazi yao, na kuna vibarua ambavyo vimetumwa huko mjini Kinshasa, na hapo tuna matumaini makubwa.
Avec ce document, nous sommes en train de voir tout ce qu'on peut faire pour que les petits commerçants soient à mesure de continuer le travail. Nous espérons qu'avec le document envoyé à Kinshasa, on pourra arriver quand même à un bon résultat.
Asante.
Kabla ya kuhitimisha, tunaona kwamba mikataba mingi inayohitajika juu ya biashara ya mipakani inapaswa kujadiliwa katika miungano mbalimbali kama CEPGL au EAC. Je, tunaweza kweli kusema kuwa kuna ukosefu wa ufanisi au efikasite kwa sasa? Majibu naye Placide Zilamba.
Tukusema inabidi viongozi wafanye juu chini, wa Rwanda, Uganda, Burundi na Congo wafanye juu chini, huo uchumi uwe uchumi ambao katika Kifaransa wasema une économie interconnectée, des économies interdépendantes. Donc huku Kongo tukwe tunapeleka kwenye soko vile ambavyo Wanyarwanda wanatafuta na Warundi na watu wa Uganda, nao wanaleta vile ambavyo tuko navyo haja ambavyo tunatafuta. Ni hiyo uchumi itakuwa sasa na maana kikanda.
Mpenzi msikilizaji, hadi hapo sina budi kutua nanga katika makala haya. Ni kushukuru kwa kuyasikiliza. Ungana nasi mara tena katika ukurasa wetu wa Facebook Maoni Yako. Tumezungumzia leo tokeo gani ya uagizaji wa biashara kwa ajili ya maendeleo na ushirikiano kati ya watu wa ukanda wa eneo. Asante na kwaherini.